Hatuendi bila ya stima, kwa maana hivi sasa hata wavuvi wenyewe pia hawendi baharini kwa sababu hakuna stima, hakuna barafu, hata samaki ukileta hujui utafanya nini. Kwa hivyo stima ndio kila kitu, hata mawasiliano pia unakosa. Ndio maana tumeacha kuuza samaki, tunauza watermelon. Tunabudi sasa lazima tuuze watermelon kwa sababu ya stima hakuna. Tafadhali wafanye bidii watu wa power.
Labda tufunge restaurant sasa iliyobakia. Ombi langu, naomba kwamba bunge letu National Assembly ipitishe kwamba nchi ya Kenya waruhusiwe mashirika mengine ya kutoa stima, waondoe monopoly ya KPLC, kuingie mashirika kutoka Durban, South Africa, Holland, wako tele. Kuwe sasa sisi wa Kenya wana uchaguzi kuchagua ataka moto kutoka kwa shirika gani. KPLC alone ni monopoly, si haki.
Na sasa sijui nani atakuwa mwenye hasara. Hasara nitalipwa na government ama nitalipwa na nani? Kama government ingeweza kutufanyia ni kutupatia pesa, watu ridhaa hiyo, at least watupe ridhaa kwa hizo kitu hasara nimeenda. Ni kitu mbaya imetendeka, na I think it's the only coast province that this thing has happened. And ukipiga kila pande unasikia kuna stima, lakini mbona huku Lamu bana na kila kitu kama any services that is being done haifanyiki kwa sababu unategemea stima.